Tabema ukuwa maukwa isi yanate
Mtazamaji, karibu katika kipindi cha utalii wa ndani.
Hapa mizeto aketema yandu ame asanza tina kwatani tasi kwatabema ukuwa maukwa isi yanate kwatani tasi kwatabema ukuwa maukwa isi yanate habami zetu aketema yandu ame asanza tina habami zetu aketema yandu ame asanza
Leo tunaendelea na kipindi chetu tukiwa bado kwa watu wa kabila la Wahadzabe.
tabema ukuwa maukwa isi yanate
Hawa ni Bushmen. Tukichimba, kuchimbua, kuibua ili tuweze kukujuza juu ya vivutio vya utalii na utajiri wa mali asili tuliojaliwa wa Tanzania. Kumbuka, tunaangalia utalii wa kiutamaduni, yaani cultural tourism, kwa kuona mila na desturi za watu hawa.
Watabema ukuwa maukwa isi yanate kwatanika kwatabema ukuwa maukwa isi yanati habami zeto aketema yandu ame asanza tina habami zeto aketema yandu ame asanza tina kwatamikasi kwatanika kwatabema
Safari hii tunaungana na wenyeji wetu kwenda porini kuwinda. Ndiyo, tunakwenda kuwinda pamoja nao.
habami zeto aketema yandu ame asanza tina.
Kuhusu uwindaji, huwa wanawinda mara mbili kwa siku. Wanawinda asubuhi mapema, alafu wanawinda na jioni. Kwa mfano kipindi kama cha mbalamwezi, kipindi kama hiki wanawinda usiku kwa sababu ya wale wanyama ambao wanakula usiku. Kuna nocturnals na juno. Kwa hiyo wale juno wanawindwa mchana au asubuhi, na wale nocturnals wanawindwa usiku. Na katika uwindaji wazee hawawindi. Wazee huwa wenyewe wanawashauri vijana na wanawapa mbinu za kuwinda, na vijana wenyewe ndio wawindaji haswa na ndio walinzi katika jamii nzima. Chakula wanachopendelea ni nyama za kutoka wanyama mbalimbali. Huwa wenyewe wanakula wanyama wote kasoro fisi na aina ya nyoka nyoka, ijusi hawali. Lakini wanyama wote wanakula kama nyani, tumbili, swala, wote yani wanyama wote wanawala.
Sasa ni wakati wa kwenda porini kuwinda. Nasi tunaungana nao ili kushuhudia namna wanavyowinda wanyama na ndege. Kwa kawaida wanaume wa Kihadzabe huenda wenyewe mmoja mmoja porini kutafuta chakula, hasa kuwinda wanyama, kuokota matunda na kurina asali. Ingawa mara nyingine huenda kwa vikundi. Wanawake wao huenda kwa vikundi wanapotafuta chakula porini, na mara nyingi wao hukusanya mbegu za ubuyu na mizizi. Tumejumuika pamoja na watalii wengine waliotutangulia hapo kwenda pamoja kuwinda na kushuhudia uwindaji wa jamaa hawa. Tuko wengi si haba. Japo wametutahadharisha kuwa endapo kuna yeyote mwenye mashaka ya kutembea umbali mrefu, ni vyema akabaki kijijini au kambini na kina mama. Hakuna aliyekubali. Kila mmoja anataka kushuhudia hali inavyokuwa porini. Hapa kuna ndege juu ya mti. Wanajitahidi kumuwinda kila mmoja toka kwenye kona yake.
Ndege wamewahi kuruka na kukimbia. Ngoja tujaribu mbele ya safari. Wahadzabe ni wawindaji hodari sana, wana ujuzi wa hali ya juu na ni wenye kutumia vyema fursa zinazojitokeza wakati wa kiwinda. Watu hawa wanatembea kwa kasi hata wakati wa kuwinda. Inabidi kujitahidi kwenda sambamba nao huku ukiendelea kurekodi matukio.
Hapa
Imetulazimu kuwafuatilia kwa zaidi ya saa 3 huku wakiendelea kuwinda. Ni wazi wengine kati yetu walichemsha na kuishia njiani, walishindwa kuendelea na safari. Yataka moyo. Hawa watu wanapoenda kuwinda wanakuwa wapo kikazi zaidi hadi kieleweke. Wakati mwingine huweza kubakia mawindoni hadi kwa muda wa hata wiki nzima, ni lazima warudi na windo nyumbani.